Kwa sababu kuna muda Azam walikuwa macho yote kwa Elie Mpanzu, yani kwamba usimwachie space, ana uwezo wa kupiga mguu wa kushoto, anaweza akapiga mguu wa kulia. So once unamwachia space, unamwachia time, you are dead. Kwa hiyo Elie Mpanzu ni unexplainable, yani ni mtu ambaye yani uwezo kama, yani ni exceptional player, yani ni talent ambayo ipo hapa Tanzania, itabidi tuendelee kuiona. Kwanza ni bahati talent kama ile kuwepo Tanzania, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana. Na so Elie tu, mimi na wachezaji wangu ambao nasema tuendelee kuwaona hapa katika ligi yetu, yani Elie Mpanzu, Faisal Salum, Pacome Zouzoua, one of the best player technical, yani ni best best player, kina Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, yani ni exceptional player ambao tuko nao hapa, tuna enjoy kuwaona na wanafanya ligi yetu ionekane ni ligi ambayo ina wachezaji bora sana.
Sawa sawa. Alex Gibril Sillah ni mchezaji wa mechi kubwa. Ukiwa naye kwenye mechi kama zile hauna wasiwasi. Finishing yake ni hali ya juu. Mara kadhaa akikutana na Yanga amekuwa akiwaadhibu. Jana pia amefanya vizuri katika mchezo wa Simba. Kwa hivyo mchezaji kama yule ukiwa naye kwenye mechi kubwa unakuwa hauna maswali ya kujiuliza mara mbili kwamba nani ambaye anaweza kwenda kunifanyia jambo langu ambalo nalihitaji uwanjani.
Of course ni mchezaji mzuri sana. Kwa quality yake na namna ambavyo anacheza kwenye kikosi cha Azam FC, kuna vitu vingi ambavyo sisi inawezekana hatuwezi kuviona kwa sababu ya aina ya timu ambayo anacheza. Pengine kama angekuwa anacheza timu kama Simba au Yanga, kuna vitu vingi vya ziada ambavyo tungeviona kwenye miguu yake. Unamwona mtu kama Kipre. Kipre kaondoka Azam, eh? Lakini ameenda kwenye ligi bora sana kuliko ligi ya Tanzania. Lakini ukiangalia namna ambavyo anacheza kule na Azam, unaona ni kama wachezaji wawili tofauti hivi ambao ukiwakutanisha anaweza akapigana hata. Yaani kwa sababu anavyocheza Azam na alivyokuwa anacheza kule, yani anavyocheza kule na alivyokuwa anacheza Azam vitu viwili tofauti. Ni kwa sababu wakati mwingine ukubwa wa timu au ubora wa wachezaji wengi kwenye kikosi unaweza kumfanya mchezaji kujiupdate kutoka kwenye version fulani kwenda kwenye version fulani nyingine ambayo inaweza kumfanya yeye kuwa bora zaidi. Mtu kama Gibril Sillah kwenye kikosi cha Azam FC, tumeona kile ambacho anakifanya, lakini kuna wakati unaona kama ana uwezo wa kufanya zaidi ya vile ambavyo anafanya akiwa na Azam FC. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukimpa nafasi mbele ya lango atakuadhibu. Ni mchezaji ambaye kwenye one against one atachomoka tu, atakuchoropoka, ataondoka. Jana kuna wakati nilikuwa nafikiri pia hata Mohamed Hussein kuna nyakati alistahili hata kupata kadi kutokana na shughuli ambayo alikutana nao kwa yule mwamba.
TV3, TV3, Game on.